Mkurugenzi, mkuu wa idara ya mazingira, kamati ya ulinzi na usalama, watendaji na watumishi wa halmashauri, pia kwa watendaji wa kata na mitaa, wadau mbalimbali, wageni waalikwa, wanafunzi, walimu, wenyeviti wa serikali za mitaa walioko hapa na madiwani, habarini za mchana. Mkurugenzi na waandaaji wa tukio hili, kwanza nawapongeza kwa tukio kubwa na zuri kabisa, lakini pia nawashukuru sana kwa kunialika. Na jambo hili kwa sasa katika nchi yetu, hasa jambo la mazingira, ni jambo nyeti na ni jambo lenye umuhimu mkubwa, na wote tunawajibika katika kuhakikisha mazingira yetu yanakuwa safi, lakini pia yanatunzwa. Tunafanya vikao vingi, tunaongea mambo mengi, lakini tunapofanya matukio kama haya yanatusaidia kuendana na wakati uliopo. Hali ya dunia kuhusu hasa jambo la mazingira, kama tunavyojua, limekuwa ni jambo nyeti na linazungumzwa. Najua mnajua malengo 17 ya dunia, SDGs. Katika hizo tunaongelea sana habari za climate change, resilient na kadhalika. Katika miji yetu, majiji yetu, yote hayo yanaendana na mazingira, usafi, utunzaji, ukuaji. Kwa hiyo niseme kwamba tukio hili limeendana na wakati tulionao na sio tukio dogo, kwa sababu kama halmashauri tuna wajibu wa kufanya mambo kama haya ili tuendane na kasi, na hata ratiba zinatutaka katika baadhi ya vikao vyetu, mkurugenzi, tuwe na ajenda za mambo ya mazingira. Lakini kama tulikuwa hatuna, basi tunapopata mikutano kama hii tunapata na sisi kuufikishia ujumbe wetu. Kwa wadau wote mliotoka sehemu mbalimbali, karibuni sana Manispaa ya Temeke. Mimi nimefurahi sana leo kuwaona hapa, lakini kujumuika pamoja, na mlichokifanya ni kikubwa sana. Leo tunawatunuku cheti tu, si cheti, lakini majina yenu yatabaki katika kumbukumbu za halmashauri yetu. Najua taasisi mbalimbali zinajitolea, tumekuwa tukifanya usafi maeneo mbalimbali, huwa mnatusaidia vifaa, elimu kwa wananchi wenzetu na kadhalika. Yote yale yatabaki kuwa kumbukumbu kwa halmashauri yetu. Kwa hiyo tunawathamini sana, tutawapa vyeti, lakini mpokee shukrani zetu za dhati sana. Na nyinyi mliogeukia upande huu wa mazingira hamjapoteza, mmegeukia upande muhimu unaoendana na wakati tulionao. Mazingira oye! Lakini pia nirudi kwa waandaaji, nizidi kuwapongeza, mmefanya kitu kizuri, mmearrange vizuri, na wadau hawa tuendelee kuwashika, kwa sababu siku hizi sisi watu wa serikali na taasisi zetu tumepoteza sana wadau. Wadau hatuna, wadau wengi siku hizi wanatukimbia. Hapo kati tulikuwa na wadau wengi sana, tukitaka jambo pia tunawatumia, lakini wadau katikati wakatoweka toweka. Sasa kama wadau hawa wamekuwa na sisi kwenye mambo ya mazingira, tuendelee kushirikiana nao, wadau hao waendelee kubaki. Leo tunafanya hili, kesho tufanye jingine.
Mheshimiwa Balozi Kalongola kutoka Ofisi ya Makamu wa Rais Mazingira. Nitambue uwepo pia wa vyombo vya usalama. Nitambue uwepo wa wawakilishi kutoka kampuni mbalimbali, Taasisi mbalimbali, waheshimiwa madiwani, watendaji wa kata na mitaa, lakini na wadau wote wa mazingira tulioko hapa, itifaki imezingatiwa. Mheshimiwa mgeni rasmi, awali ya yote nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa afya na uhai kufikia siku hii ya leo ambapo tumekutana katika tukio kubwa la kihistoria kwa manispaa ya Temeke. Naamini tukio hili, Mheshimiwa Mstahiki Meya, umeweka historia kwa sababu ni tukio la kwanza. Kipekee kabisa tukushukuru wewe mgeni rasmi, mkuu wa wilaya pamoja na mkurugenzi wa manispaa Mheshimiwa Elihuruma na watumishi wote kwa kutuheshimisha na kutupa thamani kubwa kwa kuona mchango wetu katika sekta ya usafi na uhifadhi wa mazingira. Mheshimiwa mgeni rasmi, umoja huu wa wadau wa mazingira wilaya ya Temeke ni muunganiko wa taasisi na asasi mbalimbali za serikali na binafsi ambazo kwa madhumuni makubwa kabisa ziliamua kuungana na kuunga mkono juhudi za serikali kuhakikisha Temeke inakuwa safi. Mheshimiwa mgeni rasmi, umoja huu wa wadau wa UMATE tuliuanza ilipoanza movement hii mwezi Disemba mwaka jana. Mheshimiwa mgeni rasmi, kipekee kabisa niseme kwamba Temeke safi na ya kijani inawezekana kama wadau tulioko hapa ndani tutaongeza juhudi na nguvu zaidi ya safari ambayo tumetoka na kuangalia tunakoelekea. Kipekee kabisa mgeni rasmi, na hili naomba ulibebe, sisi kama wadau wa mazingira tuna maombi mawili. La kwanza kabisa, Mheshimiwa Mstahiki Meya, tunaomba sana uwepo wa vikao vya wadau wa mazingira, nikimaanisha wa UMATE, lakini na watumishi katika kada za serikali ambao ni kiungo muhimu sana katika sekta hii ya mazingira, nikimaanisha idara ya mazingira, nikimaanisha watendaji wa kata, watendaji wa mitaa, lakini pia wenyeviti wa serikali za mitaa. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunaomba sana siku za karibuni tupate kikao kikubwa cha wadau ili kutoa hoja na kuweza kuishauri manispaa kuona kwamba Temeke inakuwa namba moja Tanzania katika usafi na mazingira. Mwisho, tukushukuru sana mgeni rasmi kwa tukio hili la leo la kutupongeza na kututhamini wadau wa mazingira katika wilaya ya Temeke. Vyeti hivi vina maana kubwa sana katika umoja wetu. Tunaamini Temeke safi na ya kijani inawezekana. Asanteni sana.